Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Alama nyingine tatu kwa Young Africans, takwimu zinasemaje?
Yes, yeah, mechi nzuri sana, mechi nzuri sana, mechi ambayo watu waliweka energy yao yote katika uwanja. Unaweza ukaona Geita walijitahidi kupishana, lakini wao ndo wakawa wanawapisha Yanga tu. Ukiangalia ni mechi ambayo ilitengeneza mashambulizi mengi sana, mashambulizi 16 walitengeneza Yanga, wakifunga magoli matatu. Mashambulizi au nafasi kubwa 8 Yanga walizipoteza. Kwa hiyo kama wangekuwa makini, Mzize, Musonda, Aziz Ki, dhahama ingekuwa kubwa zaidi ya hapo. Ukiangalia mashuti ambayo walipiga Yanga ni mashuti 8 on target, mashuti mawili off target, mashuti 9 off target, lakini Geita walipiga mashuti mawili on target, mashuti mawili off target. Na kwenye upande wa umiliki wa mpira, Yanga walimiliki kwa asilimia kubwa, pasi 535 dhidi ya pasi 258 za Geita zilizofika, na walipoteza possession mara 78 Yanga, mara 59 kwa upande wa Geita. Lakini kwa upande wa saves zilikuwa 3 kwa golikipa wa Geita na 1 kwa golikipa wa Yanga. Na hii si mara ya kwanza Yanga kuongozwa mpaka half time msimu huu. Imetokea mara mbili na zote, mara moja ilikuwa dhidi ya Azam akapata sare, lakini mara ya pili imekuwa dhidi ya Geita na amechukua alama 3. Ukiangalia rekodi nyingine ni tokea Disemba 25 Yanga FC hawakuruhusu, Yanga Sports Club hawakuruhusu goli mpaka jana tarehe 12 Machi dhidi ya Geita na wamekuja kuruhusu goli. Unaweza ukaona tokea mwaka jana mpaka mwezi wa 3 mwaka huu ndo anakuja kuruhusu goli. Michezo mitano mfululizo Yanga wakienda bila kutokuruhusu goli. Lakini Jumanne tarehe 29 mwezi wa 11 2022 tunakumbuka unbeaten ya Yanga iliishia kwa Geita, kwa Ihefu walipoteza alama 3, lakini baada ya hapo Yanga wameweka rekodi mpya, mechi 11 mfululizo bila kudondosha alama yoyote, alama 33 baada ya kupoteza alama 3 dhidi ya Ihefu. Ni rekodi mpya kabisa kwenye ligi kuu. Rekodi ya mwisho ilikuwa mechi 10, lakini sasa hivi mechi 11 na Yanga huoni wakidondosha alama
Kwa wameshinda mechi 11 mfululizo za ligi kuu.
mfululizo za ligi kuu Tanzania bara. Yes.
Sio tu unbeaten lakini wameshinda. Winning streak bado inaendelea.
Wameshinda. Yes, na katika hizo mechi 11 wametengeneza clean sheet 9.
Okay.
Wameruhusu kufuruhusu mechi mbili tu ndo nyavu zimetikiswa na wameruhusu magoli 3 katika mechi 11. Kwa hiyo unaweza kaona eneo la ulinzi la Yanga liko vyema kweli kweli. Na tokea Geita ipande ligi kuu ilikuwa haijawahi kufunga goli. Sio kushinda mechi, kufunga goli dhidi ya Yanga. Katika mechi 3 zilizopita walikuwa wameruhusu goli moja moja tu na wao hawakufunga goli. Na mechi hii wameweka rekodi yao pia kuonja nyavu za Yanga, lakini wao pia wametengeneza rekodi nyingine kwa sababu Yanga naye alikuwa hajawahi kumfunga Geita goli zaidi ya moja katika msimu uliopita na mechi ya mzunguko wa kwanza, lakini sasa hivi kafunga goli 3 na kuweka rekodi mpya. Na katika rekodi nyingine nimeangalia katika mechi za nyumbani Yanga kacheza mechi 13, kashinda mechi 11, sare 2, alama 33 katika 39 zilizokuwepo kapata alama 35. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga nyumbani wako vyema kweli kweli, lakini ugenini pia wamepoteza alama 3 tu dhidi ya Ihefu.
Msimu huu.
Yes, hawajapata sare yoyote ugenini zaidi ya alama 3 za Ihefu walizodondosha basi. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiweka mzani hajapoteza nyumbani, lakini kasare 2 nyumbani, kapoteza mechi moja ugenini, ndio alama alizopoteza Yanga.
Afu kasare na Simba na Azam.
Yes, na Simba ya na Azam ndio.
Na Azam.
Kwa hiyo hizi unaweza kuona ni dalili za bingwa kwamba angalia alama unazodondosha na angalia alama unazoziokota. Ukija katika mtiririko huo, timu nyingine ambayo imecheza michezo mingi nyumbani na kushinda ni Simba, michezo 11 imeshinda 10, sare 1, alama 31 hizo. Azam michezo 12 kashinda 10, sare 1, kafungwa 1. Singida michezo 12, ushindi 9, sare 2. Hawa ndio maana wote
Tetema CR7.
Do.
Magoli 800, magoli 1000 ingekuwa hatari sana.
Ingetrendi sana.
Bwana, Young Africans wanashinda alama tatu muhimu, point 65 katika nafasi ya kwanza. Wamecheza mechi 24 sawa sawa na Simba wenye mechi za aina hiyo ama idadi hiyo, wenyewe wana alama 57, tofauti ya point 8.
Oh.
Pointi 8 zikiwa zimesalia, mechi 6
Nane.
Mm.
Si mechi 30 bwana.
Ahmed,
Zimesalia mechi 6. Sasa umefika wakati nafikiri wa kupiga hesabu.
umefika. Labda tu nizungumze kidogo. Simba wamefunga bao mengi kuliko Yanga.
Yes.
Yes.
Simba wana triki nyingi kuliko Yanga.
Ndio.
Mm.
Pale Simba kuna hat-trick 4.
Za ligi kuu.
Ndio.
Yeah.
Unajua hii inanikumbusha kitu gani? Inanikumbusha ambavyo Arsenal wanaongoza ligi lakini mfungaji bora alipiga triki nyingi yuko City. Wakati mwingine
Hata magoli ya kufunga amefunga mengi sita.
magoli yanakuwa sio, hizi hat-trick sio mabao ya ushindi.
Ndio.
Ndio tofauti ya hizo alama 8 za Yanga na Simba. Yaani si unaona Baleke amefunga magoli yote katika mechi ambayo hata angefunga bao moja walikuwa wanaondoka na ushindi.
Ingetosha.
Siku nyingine anafunga moja kwingine wanaondoka na pointi 3.
Yaani mechi ambayo pengine walitoka sare bao 1-1 lilihitajika bao lake.
Ilihitajika bao lake kuliko hat-trick, as well as kwa Saido au hata Bocco. So kinachotokea Yanga wameshinda sana bao 1-1 bila, ambayo ni muhimu na wameondoka na pointi 3. Simba wanafunga mabao matatu katika mechi ambayo hayo mabao yote kama vile kuna wakati huwa yanapoteza maana. Sijui kama umenielewa eh? Pengine kuliko kusave na kufunga bao siku nyingine. Of course huwezi kulaumu kwa sababu huwezi kufanya hivyo, lakini hesabu zinaonyesha hivyo kwamba Haaland ana mabao 27 na goal difference kubwa, lakini anafunga mabao mengi
Huwezi kufanya hivyo, yaani huwezi kusave.
Saizi ana 28.
ndani ya mechi, ana mechi 28, anafunga mabao mengi ila ndani ya mechi moja,
Ana goli 28.
Moja.
instead ya kugawanya yale mabao kwenye mechi ambazo walipoteza point.
Na ukitazama katika mechi za ligi kuu, ujue Simba wana bado wako kwenye unbeaten run mechi 17 ujue. Mechi 17 hawajapoteza mechi hata moja. Lakini kinachoangusha kwenye hizi mechi 17 ni hizi draw ambazo walizipata.
Sare, exactly, yeah.
Singida, unakumbuka dhidi ya Singida Big Stars, Mbeya City, wakatoka sare na Kagera Sugar. Unakumbuka hiyo ni ya tatu, lakini ya nne ni ya Azam FC. Kwa hivyo katika hizi mechi nne zimedondoshwa alama 8, si ndio?
Kama zile hat-trick zingegawanywa. Yeah.
Na ndizo ambazo ukija kuangalia kwenye msimamo tofauti kati yao na Yanga.
Na Yanga, yeah.
Umeelewa? Kwa hivyo hizi alama 8 kidogo zimewakosa. Sasa zimebaki mechi 6 ambazo kwa sasa ukipiga hesabu, mimi hesabu nimepiga, mtanisaidia na nyie hesabu zile.
Mechi 6 ni alama 18, si ndio?
Zinahitaji Yanga anahitaji alama 11 tu.
Ndio, si ndio?
11 tu, kwa sababu Simba ukijumlisha hizo point 18 na hizi 57 walizokuwa nazo wanafikisha 75. Sijui umenielewa? Yanga wanahitaji alama 10 kufikisha 75. Sasa moja zaidi ni alama ngapi? 11, ambazo ni mechi ngapi hizo?
Labda kama 4 hivi.
Itategemea pia na matokeo ambayo yataendelea kupatikana kwa mpinzani
Tatizo wana mechi
3.
wake Simba.
yao.
Mechi ya mwezi wa 4 hapo.
Na ni mechi ya pili kutoka hapa eh?
Mm.
Nafikiri kama amesema Ahmed, inawezekana kabla tu hajakutana kuna mtu akaangusha alama kati ya Simba au Yanga.
Yes.
Lakini hawana mechi nyingi.
Kwa sababu Simba anacheza na Simba
Yes, ndio hawana mechi nyingi.
Kabla hawajakutana nasema wana mechi sijui moja moja au mbili mbili.
Yeah.
moja, Simba anacheza na EF.
Moja.
Ndio hiyo hiyo moja, unaweza ukaangushia alama hapo hapo kabla mjakutana.
Simba anacheza na F away.
Simba anacheza na Ihefu away ya.
Yes, alafu atacheza na Yanga. Si ndio?
Yanga pia anacheza home na Kagera, si ndio?
Aha.
Si ndio?
Yanga anacheza na Kagera nyumbani, alafu atacheza na Simba.
Yeah.
Mm. Kwa hiyo ni mechi moja moja kukutana
Yes, ndio
Moja moja.
wenyewe.
maana nasema hizo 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 mechi moja moja ambazo watu wanaweza kwa wanazichukulia poa. Inawezekana yani kuna mmoja hapo hapo akaangushia alama. Kwa hesabu inazidi.
Ili gap la point 8 mnalionaje? Kubwa mno ama?
Wait, huge.
Gap la pointi 8 kwa mpira wetu ni kubwa, kwa sababu narudia kusema watu wakusaidii kazi.
Yeah.
Simba amempiga mtu 3, unategemea kesho Yanga waangushe pointi tena na Geita wanapata bao la kuongoza, lakini second half mpira unaisha 3-1.
Kwa Geita.
Walau basi ingekuwa ni 1-1. Kwa hiyo yani hapo angalia, Yanga amepoteza pointi mbili, pointi ngapi nyumbani? Yani ametoa sare 2, alafu zidi ya nani? Wakubwa tu.
Mm.
Simba na Azam.
Simba na Azam. Simba mwenyewe ukiangalia uwanja wa Taifa labda kapoteza pointi kwa nani? Utakuta Yanga na Azam. Hakuna mtu anaweza akathubutu pale Kagera kweli unaweza ukaweka mzigo wako kwamba anakuja kumzuia Yanga all the long way.
Na nafikiri ni kwa sababu kwa mfano benchi la ufundi la Simba watakuwa na kafa wanasema okay, kuna alama 8 ili tuwe mabingwa, Yanga atakiwa apoteze mechi kama ngapi? 3 sijui, si ndio?
3.
Yes, then watakuwa wanaangalia mara ya mwisho wamepoteza mechi ni lini, ni dhidi ya EF. Baada ya hapo wamefanya 11 in a bounce.
Wameshinda 11.
Yani Kwamba unaanza kujiuliza wapi tena wanaenda kupoteza, kwa sababu haipo tu mkono. Yaani hapa sasa hivi Simba anacheza mechi mbili na wakati Yanga anacheza mechi moja. Mechi mbili nikiwa na maana kwamba kwanza inabidi ashinde mechi zake, alafu pili aombe Yanga apoteze. Na wakati yeye Yanga hana habari na Simba, yeye anachoangalia ni kushinda tu game zake. Bas. Na kwa sababu hilo gap la point 8.
Alafu angalia hiyo trend, unasikia George, angalia hiyo trend. Nadhani watakapotathmini msimu wao utakuta Simba alishapoteza ubingwa raundi ya kwanza. Kwa sababu utakuta huyu anashinda, huyu anashinda raundi ya pili imeshashika kasi. Lakini unaanza kujuta point ulizozidrop raundi ya kwanza, tena mechi za mwanzoni mwanzoni tu.
Ulizoziangusha, yes.
Kwa hiyo inaonekana hii ligi yetu kwanza kamua raundi ya kwanza, alafu una gain momentum raundi ya pili, unajikuta.